Welcome. My name is Caroline Mugure, and we start off with matters politics, where Deputy President Rigathi Gachagua has now asked citizens to exercise patience as the government strives to improve the economy. Gachagua was speaking while in Kitui County, where he attended a church service. DP has told the opposition leaders that the president will deliver on his promises, urging Kenyans to give him time. Gachagua asked people from Ukambani region to ditch Azimio la Umoja and join the ruling coalition Kenya Kwanza. Our reporter Felix Wanjala now reports.
Deputy President Rigathi Gachagua joined congregants at AIC in Kitui County for a church service on Sunday. Here Gachagua addressed the issue of the high cost of living.
Siku Kibaki alichaguliwa walikuwa wanampigia kelele vile wanapigia William Ruto mwaka ya kwanza. Baadaye kila mtu alisema Kibaki amefanya nini? Inakuanga namna hiyo. The beginning is no, there are teething problems initially and it's normal in our process.
Gachagua says that Kenya Kwanza administration will achieve the plans that has sent them to power, urging Kenyans to exercise patience as the government addresses issues that affects them.
I said hakuna kitu tumekuta. Tumekuta mgonjwa ako ICU, amewekwa mashini, figo imewekwa mashini, roho iko mashini, maini iko mashini, lungs iko mashini. Sasa surgeon wetu anaitwa Dr. William Ruto ameng'ang'ana, ameanza kutoa mashini, ametoa, ametoa, ameanza kupumua peke yake. Ametoka ICU, ameingia HDU.
DP was accompanied by Cabinet Secretary Penina Malonza. Gachagua says that it will take time for Kenya Kwanza administration to revive the economy, stating that President William Ruto has good plans for the nation.
Tukipata deni ya 9.6 trillion, sisi tulichukua hiyo deni, lakini lazima tutalipa kwa sababu ilichukuliwa kwa niaba ya Kenya. Sasa lazima tulipe. Tulikuta wakina mama hao wazee walikuwa pesa yao wanawekewa 16 months hawapati ile 2,000. Sasa yote tumewalipa. Siku hizi tunawalipa kabla ya tarehe 30. Walimu tumeandika 56,000. Shule sasa zimeanza kuimprove pole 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 pole.
Eastern region has been affected with droughts. DP Rigathi promises residents that the government has a plan to solve the matter by constructing pending dams to achieve food security.
Ndani ya hiyo damu tatu, your problems are sorted forever. Na nyinyi uzuri wenu ni watu ya bidii, rotuba ni nzuri, the climate.
Gachagua went on urging residents from the region to foster good relationship with the government. He further called upon residents to ditch Raila Odinga, saying it's time for Ukambani residents to fix their politics.
Please, my cousins of Ukambani, fix your politics. Fix your politics. You cannot follow a man who takes you nowhere forever.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.